Mapenzi yako mazima mzima umeniweza wala najigamba. Amina, umenipa mapenzi yako mazima. Msanii anafanya bidii, anatafuta na bado Tirkandi anaanza pia, though alianza kitambo, but bado hajamake hiyo yenye anahitaji.
Ehe. Mhm. Yes. Ai, bado haja make, bado haja make.
Yeah.
Na pia nikikucheki hivi, ukai kijana na ukai pia mzee. So tuseme we ni mwanafunzi ama hii Kakamega una deal na nini swa hii Kakamega?
Mi ni mwanafunzi.
Mwanafunzi, student hapa most.
Yeah, bro. Yeah. Yeah, niko Masinde Muliro.
Tuseme unamaliza kama KO.
Niko na malizia malizia. Niko na karibia, bro.
Ndio unakaribia. So sijui safari yako ya mziki maybe tukipitia tu mbio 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 mbio, ulianza lini?
Mi nilianza mziki kitambo nikiwa primary. Je, shule nimekuwa ilikuwa ikinisupport, ikinipea hiyo bidii.
Mhm. Hii shule gani? Maybe tujue tu tupeleke watoto wetu huko pia.
Nimetoka shule ya mwezi amini, nimetoka Turkana, bro.
Yes, Turkana.
Yeah, nimesoma shule nyingine inaitwa Lokori Mix.
Yes.
Sasa hapo ndio nikalelea, ilikuwa na makampuni na support talanta.
Mhm.
Unaenda unaimbia wanafunzi wenzako, una entertain.
Alright.
Sasa hapo ndio niligundua kumbe naweza fanya mziki, bro.
Kumbe unaweza fanya mziki.
Yeah.
Ndio ukaamua huu fort.
Ndio baadaye nikaamua nitie bidii kiasi nione itaweza nipeleka wapi. Labda riziki iko ndani ya mziki.
Riziki iko ndani.
Yeah.
Talking about riziki, mziki unalipa kweli? Wewe sahi mahali umefikia, mziki umekulipa?
Mahali nimefikia mziki inanilipa, lakini si ile zaidi yani.
Yeah.
Juu nimefanya collab mob, hizo zimenilipa.
Mhm. Mhm.
Though channel zangu bado sijanilipa.
Yeah.
But mimi naandika ngoma, naandikia wazee ngoma, nafanya collabs pia nalipwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cause sina jina kidogo, jina ilishamea kitambo.
Yes. Jina ishamea kitambo.
Yeah, bro.
Kwa hivyo kolabo unaweza charge kama ngapi? Juu niko na dem ningependa mpige naye kolabo sana. Kuna dem alikuwa hapa, anajulikana kama Monini 254. Ningependa tu kusikia kolabo yako na yeye. Sasa sijui unalipisha ngapi kolabo?
Mi sometimes siumizi sana vile, inategemea na mtu.
Yeah.
Kama nimependa kazi yako nitaweza fanya kazi na watu bure. Si lazima nilipishe.
Yeah. Yes.
Cause mi pia bado natafuta.
Yeah.
Kwa msanii mwenye ameshaendelea labda ndo nitafanya collab naye. Nimefanya na mtu anaitwa Sospi.
Mhm.
Ni msanii anajulikana Western na mostly kwa Kisumu huko.
Yes.
Ni msanii mkubwa.
Yes. Yes.
Watu kama hao ndo mimi nitaweza juu amesha make kazi.
Na labda hiyo sospi labda nikicheki cheki hivi ni play, tuambie tu una balanzaje, umesema wewe ni mwanafunzi. Una balanzaje hizi vitu? Hmm?
Masomo iko ni challenge though, lakini inategemea na mtu, inategemea na muda yenye unapea kila kitu.
Yeah. Yes.
Mi mostly nafanya na label inaitwa Legco, iko Kitale.
Mhm.
Sa mostly projects zangu nafanya usiku, nacheki.
Yes. Yeah.
Kama kuna session naitwa usiku, natoka hapa, natoka Kakamega saa 10, by saa 3 asubuhi nimerudi niko Kakamega bado.
Yeah. Mhm. Mhm.
Sa projects zangu mostly nafanya usiku. Unacheki, saa ni affect sana.
Kwa hivyo masomo mchana, msiki na kulala
Niko na muda wa shule. Mziki usiku. Mziki usiku. Kulala pia muda.
ama kulala anytime tu, ukipata 2 minutes unajiangusha.
Najua ya mziki si kila siku unajua. Hiyo siku moja tu na sacrifice, mostly weekend.
Yes.
Siku kama hii ya leo, lakini leo sijakuwa na session, but next weekend niko na session.
Mhm. Mhm.
Na niko na video shoot na mtu anaitwa Mr. G, tumetoa hiyo song mpya nikao umeisikia kidogo.
Yeah, song mpya labda kama iko YouTube bado haijafika.
Lakini bado hajafika.
Ai, basi nitafanya juu chini nicheze kabla hujaenda. Labda tu saa hii tuambie tu hizi kolabo zenye unafanya nao majamaa, eh?
Sawa bro.
Hizi kolabo nani waga anazipush? Ni wewe unazipush ama kuna watu specific umewapatia kazi ya kupush ngoma zako? Si kolabo peke yake, hata ngoma zako nani anazipush?
Mi kwa muda sijapush ngoma zangu.
Mhm.
Though watu wanaipenda but sijapata hiyo muda, unaona.
Yes.
Niko shule nafanya muziki, saa kupush na kwa hadi sana inakuwa ngumu.
Yes.
Though huwa na share tu na kwa watu wenye niko na namba zao nini, natuma FB.
Mhm.
Najaribu kupush but inakuwa ngumu. So nacheki juu hauna hiyo time.
Yes. Mm.
Sasa niko na interview nitakana nikuwe BG.
Yes.
Hiyo radio inaitwa Kuna radio fulani inaita BG, lakini ni time wakati.
Mhm.
Sasa hiyo ndio inaniangusha chini kidogo, but nikimaliza shule nadhani nitakuwa nimefika mbali.
Mhm. Kwa hivyo tunaweza sema tu time ni kitu ina kuchallenge.
Time ndio kitu inanipea challenge.
Na tukiwa tu hapo kwa challenges. Najua si time peke yake. Sema tu zingine zenye uko nazo akilini.
Ni nyingi challenges ni mob bro.
Yes.
Kuna temptations pia unaona ile yeah bro, hapo mostly ninachanganya.
Temptations na magalde mama.
Juu nakumbuka nimefanya vitu vingi.
Yes.
Last Valentine nilikuwa challenge mostly juu nilikuwa nimeitwa show places mbili.
Mhm.
Sasa ikabidi nime specify place moja.
Mm.
Watu wengine wakanikataa juu waliona nikaa nimeanza nimemea kiburi yani, na muda ndio sikuweza kupata.
Waliona madharau, kiburi, yeah. Mhm.
Though kuna challenges ya wasichana pia, utaenda ufanye show.
Mhm.
Though kuna utaweza fanya mtu apende, lakini za kitambo umeget in touch to someone, huwezi jua kama ni bibi ya mtu ama sasa unapata challenge mostly, unapata affected, yani unakuwa depressed.
Mhm. Talking about hapo challenges za wasichana. Tauliza tu swali moja hapa lenye najua watu wa Shinyaluba walikuwa wanataka kuuliza. Are you seeing someone, bro?
As in nieleshe bro, nieleshe.
Yani kuna mamazi kando yako, kuna mgalde mama ko tu hivi tu kwa relationship.
Mi bado sija make ile decision to take your own ways bro.
Mm. Kwa hivyo hii ni tuseme hii ni jena yako ya Vinadi.
Yeah. Hii ni jeni ya Vinadi hizo. Vinadi ni movement.
Kwa hivyo oh, bas.
Yeah bro.
Kwa hivyo Vinadi ni movement. Kwa hivyo hapa tuelewi kama ni bongo ni nini. We yani hii ni jena.
Niko kaa mimi za.
Hii ni jena yako.
Yeah bro.
Alafu jamaa ulikuwa ushanigusia Sospeter. Nikicheki collab umepiga na Sos, si Sospeter, ni Sos P na Blandis.
So pia
Oh, Blandi.
Blandis ni mtu wa kitambo, ni msanii wa kitambo but amefanya ngoma nyingi.
Yes.
Ni watu walianza na kina Chameleone na cheki.
Yes.
Ni msanii tu amekuwa lakini akatulia kiasi, ndio anaanza tena, ndio anaamka.
Mhm. Mhm.
Ni msanii mbigi ya.
Okay. Ai, nikicheki kwenye TL mazee, Sara K Washitao anasema aha, nimekucheki. Aha. Alafu mwingine hapa nani? Marion wa Mundulu asema msanii ako sawa, big up. Timu yangu ya Shinyaluba leo inani let down, inani let down, let down. Lakini hakuna noma. Jeremy anasema mazee Vinadi ameweza, Vinadi ameweza. Maybe tukiingia tu kwa story yako ya mziki, kuna kitu ushawahi fanya alafu mtu akakwambia akiwezi?
Yeah. Yeah, kitambo kiasi nikiwa naanza kuna wasanii wengi.
Mhm.
Najua mimi nafanya music Turkana.
Yes.
Alafu Turkana kuna wasanii wengi sana.
Yeah.
Ukicheki Dufla, ukicheki kuna boy anaitwa Dan Q, kuna Santos, kuna Balozi.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa kijana mdogo unacheki. Hao ni wasanii wa sasa kitambo.
Mhm. Mhm.
Sasa ile unaenda studio unafanya project, au wasanii wanakuja baadaye wanaambia producer, hii ni kitu gani unafanya?
Mhm.
Ubo ya wesi bana.
Hawezi.
Juu walikuwa wanajua nitakuja kuwa threat kwao.
Mhm.
Sasa hiyo wanioni, sasa hiyo wanaona nyota tu.
Mhm. Kwa hivyo wewe unaichukuliaje situation kama hiyo?
Niko pride bro, naishi kama msanii, si unacheki.
Eh.
Lazima nijiweke na pride.
Yes.
Juu pia walikuwa wanani discourage.
Aha.
Sasa nataka niishi level yenye si kila mtu anaishi, unacheki.
Aha.
Nataka nifanye muziki yenye si kila mtu anaweza fanya.
Mhm.
Yeah, hivyo ndo naishi bro.
Niko na watu kutoka All 4. Alafu mwingine anasema hi Most ni Ivy Aguas. Msanii ako fiti sana sana. Alafu mwingine anasema hi Most ni Lwine, tunakupata loud and clear tukiwa maeneo ya Ivochio. Acha niingize huyo, anaingiza watu kwenye show. Sisi tuko kwa msanii, labda arafa yake tu nitaipitia baadaye, lakini kwenye TL nishakusomea watu wenye wamewaka. Maybe tu kama pia wewe before ni kuruhusu social media zako handles nini, kuna ngoma hapa ulikuwa umeniambia ni ngoma mpya. Kwa umesema sijaisikia ngoma yenyewe, honestly sijaisikia.
Ama nikupigia kapela kiasi kidogo bro.
So sijui nikupe instrumental uanguke ama utapiga tu acapella.
Wacha tupige hiyo mpya ikiwa kapela kabla hawajasikiza content. Juu ni song na generalize alafu nimeimbia kila lady.
Yes. Yes. All right. 103.9 Mmust FM. Hii ni brand new kabisa, kwa mara ya kwanza inaachiliwa hapa kwenye Hangout Saturday. Msanii ni Vinadi Boy. Vinadi ni msanii, ni mwanafunzi tu hapa wa Kakamega hapa Mmust, lakini anatokea maeneo ya Turkana.
Yeah. Turkana.
Anakuambia Turkana by the way, sijawahi jua iko north of Kenya ama ni wapi kwa map?
Iko north, iko north, bro.
Iko north.
Yeah.
Yeah, jamaa anatokea north of Kenya, Turkana North.
Northern side of Kenya. Bro, Kiingereza kidogo bro, yeah.
Bro, unafanya education ama?
Yeah. Hapana bro.
Ni sawa, tupe tu ya kapela.
Every human on earth has a personal beauty with no rumors. It is so natural. Every human on earth has a personal beauty with no rumors. It is so natural. Woman, show love to every human. Woman, show love to every woman. Reality, I wanna sing to every lady. I wanna sing to every mama. That beautiful mama. My melodies, I wanna share some message with you. That woman, mama. Every human on earth has a personal beauty, beauty, with no rumors. It is so natural. Kali kabisa bro.
Ni kali mazee. Kwa hivyo mi kama kimtazamo wangu, kama mimi kama nikija upande wangu wa professional, naweza guess tu hiyo nyimbo inaitwa Woman ama Personal Beauty.
Personal beauty.
Yeah.
Alright.
Yeah. Kwa hivyo sikuwa mbali, Woman ama Personal Beauty.
Uko karibu.
Kwa hivyo ngoma yenyewe ni collab ama ni single project?
Nimefanya na msanii rapper, amefanya part kidogo, though yeye ndiye amegharamia song.
Oh.
Project ni yake.
Yeah.
Mimi ndio nimeandika project ni yake.
Pia ni upcoming artist.
Msanii mkubwa.
Msanii mkubwa.
Msanii mkubwa.
Yo.
Nimefanya na wasee wengi kutoka kitambo.
Maybe tu tugusie tu msanii mkubwa. Mtaje tu, simuogope.
Anaitwa Mr. G.
Mr. G.
Yeah, ni rapper.
Ni rapper.
Hadi alikuwa kwa hiyo challenge ordinary, alifanya success by the alikuwa among the top 20.
Yeah. Yes.
Yeah, ni msanii mkubwa.
Aha. I maybe ni sample tu arafa fupi.
Yeah.
Alafu sasa nataka nikupe instrumental uanguke sasa, uanguke maneno yako.
Siwezi kuangusha.
Usiniangushe.
Yeah, bro.
Usiniangushe. Alafu after hapo tupige tu social media handles. Alafu itakuwa tu bye bye. Kumbuka hii interview inakuwa recorded, utaipata pale YouTube baadaye. Tuko na ka blogger hapa Ngulusumu Mbosso, ataenda fanya mambo yake akikaa chini.